Kweli Yanga watakuwa wamepata usajili mzuri. Mimi nahisi Max ni mchezaji mzuri sana na Skudu ni mchezaji mzuri. Kwa muonekano tuna ile fullback namba 2 alotoka na namba 6 ile mtu mzima yule kidogo ana vitu. Kwa hiyo unahisi kabisa kwamba Yanga wamekwenda kufanya place ya wale watu ambao wamefanyaje, wametoka. Kwa sababu ukiangalia safari hii Yanga wamesajili viungo wengi. Hali kadhalika ukiangalia Mkude na ile namba 6. Kwa hiyo naamini kabisa hata ile shida ya pale mbele kwa ufungaji, Kennedy Musonda anaweza akaja akafunga magoli mengi sana, watu wakabaki wanashangaa na wakaja wakamsahau Mayele. Mimi naamini hicho. Hapo ni mechi ya kirafiki, lakini unaona wachezaji walikuwa serious kwenye kufanya majukumu yao. Kuna muda Kaizer Chiefs unaona kabisa kwamba ilikuwa maji ya shingo, anaomba penalty kwamba mchezaji walikuwa wanahisi mchezaji wa Yanga alishika. Mwisho wa siku ndo matokeo kama hivyo, Yanga amepata ushindi wa goli 1.
Kwa mtazamo mkiwa kama wana wa Msimbazi, wekundu wa Msimbazi, unaonaje Yanga ya msimu huu?
Of course siwezi kutoa utabiri kwa sababu hii mechi ya leo huwezi kusema nani mchezaji ambaye anaweza kwenda kufiti kwenye mizunguko mingi ya Yanga na mashindano mengi. Kikubwa ni kuangalia jinsi gani mchezaji ambaye anaweza akashika maelekezo ya mwalimu ndo anaweza kuwa first 11. Bado kocha hapo Mondi hana kikosi cha kwanza, na ndio maana alitoa cha kwanza chote akaingiza cha pili tena, hivyo anafanya mabadiliko. Lakini kwa mtazamo tu kwamba mpira unachezwa hadharani na unajua kabisa yule ni mchezaji, endapo ataongeza au ataongezewa kitu na kocha, kweli Yanga atakuwa amepata usajili mzuri. Mimi nahisi Max ni mchezaji mzuri sana na Skudu ni mchezaji mzuri. Kwa muonekano tuna ile fullback namba 2 alotoka na namba 6 ile mtu mzima yule kidogo ana vitu. Kwa hiyo unahisi kabisa kwamba Yanga wamekwenda kufanya place ya wale watu ambao wamefanyaje, wametoka. Kwa sababu ukiangalia safari hii Yanga wamesajili viungo wengi. Hali kadhalika ukiangalia Mkude na ile namba 6. Kwa hiyo naamini kabisa hata ile shida ya pale mbele kwa ufungaji, Kennedy Musonda anaweza akaja akafunga magoli mengi sana, watu wakabaki wanashangaa na wakaja wakamsahau Mayele. Mimi naamini hicho.
Kwa usajili wa Yanga ulivyouona na usajili wa timu yako, tegemee ligi ya aina gani na ushindani wa aina gani msimu huu unaokuja?
Of course unajua sasa hivi vilabu vyetu vimefanya vizuri sana. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi waliokuwa magharibi mwa Afrika nao wanatamani kumchukua mchezaji kama Skudu. Ni mchezaji mtu ambaye ni mchezaji mkubwa, kuna vitu ambavyo anavyo. Kumchukua mchezaji wa South Africa kumleta Tanzania ni issue kubwa. Kwa hiyo mimi sipendi kuongelea habari sana ya Usimba na Uyanga. Mimi napenda sana kuongelea habari ya ufundi. Yaani mpira jinsi unavyokuwa na wachezaji wa nje pia wanavyotamani kuja kucheza kwenye ligi yetu. Kumtoa mchezaji wa South Africa kuja kumleta hapa au umtoe mchezaji wa magharibi kule Ivory Coast ya ASEC uje umlete Tanzania. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho tunaona kwamba tumepiga hatua? Kama klabu yangu kuna wachezaji professional wengi wapo pale. Na ninaamini kabisa ligi yetu itakwenda kuwa ya ushindani kuliko hata msimu uliokwisha.
Unaamini Simba mmewapa mchezaji bora Yanga?
Kwamba Mkude?
Yes.
No, unajua Simba ni klabu kubwa. Kama klabu kubwa, mchezaji kama yule sisi hatumdai. Sisi hatumdai kwa sababu tulishamaliza naye mkataba. Tukamuona kwamba changamoto ambazo labda alikuwa nazo Simba, aende akatafute maisha sehemu nyingine. Hana deni na Simba. Kwa hiyo ukisema kwamba tumempa mchezaji mzuri, anaweza pia akaenda kule akaonesha kiwango kizuri na Yanga wakamuona, kwa sababu wamemuona ni mchezaji mzuri kutoka Simba, wao ndo wamemchukua. Na anaweza kaenda akawasaidia kwa uwezekano ambao wao walikuwa wana shida ya kupata mchezaji kama yule. Kwa hiyo sisi Mkude alikuwa anakaa benchi. Kwa hiyo akahisi kabisa kwamba benchi analokaa Simba anaweza kwenda Yanga akapata nafasi na akacheza. Kwa hiyo mimi namwamini Mkude kwamba anaweza kuwapa Yanga kitu ambacho labda Simba alikuwa anashindwa kukitoa. Kwa hiyo Yanga pia vile vile pale wamepata mchezaji mzuri, pia ni mzawa, chanaelewa. Kwa hiyo kama ukiangalia game ya leo, mpira unachezwa wazi, kila mtu anashuhudia. Mkude performance ya leo, Mkude amecheza mpira mzuri. Ukimwangalia Ngushi, Zawadi Mauya ni wazawa ambao wameonyesha kiwango kizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nafurahi wazawa wanapoonyesha performance nzuri kwenye nchi yetu, pia wanazidi kuitengenezea national team kuitwa wachezaji ambao tunajua kabisa kwamba wana viwango ambavyo vinaonekana kwenda kuleta ushindani.
Kisha majina yako?
Mimi naitwa Samuel.
Yanga wamempoteza Mayele, leo hatujamuona. Wewe kama shabiki wa Simba, habari hii imekufurahisha au imekusikitisha?
Of course mimi kwanza kwangu mimi mwenyewe kwanza kama shabiki imenifurahisha kwa sababu Mayele Ni striker ambaye ukimuona ndani ya uwanja anacheza na timu yako lazima wewe utaishika roho. Na vile vile nimeona kwamba sio vizuri kuondoka kwa sababu alikuwa anawapa watu changamoto, kila mtu alikuwa kama anampa kama motivate kucheza kama yeye. Na pia ligi yetu aliichangamsha kwa namna moja wala nyingine, kwa sababu yeye pia amekuja Tanzania kutafuta maisha. Kwa hiyo anayo sababu ya yeye kwenda kubadilisha maisha yake sehemu nyingine, kwa sababu ile ndo kazi yake. Na Yanga walishindwa kuweza kumzuia kwa kiwango ambacho yeye alikuwa anakitaka cha pesa, na vilabu vyetu hawana uwezo wa kulipa hiyo pesa. Milioni 40 no, hawezi kulipa mchezaji. Zaidi yetu sisi tumezidi milioni 20, 23, 24 ndio mwisho. Zaidi ya milioni 40 kwa uchumi wetu, vilabu vyetu haviwezi kumlipa mchezaji milioni 40. Kwa hiyo mwisho wa siku waliokuwa wana uwezo, uchumi wao mkubwa, wamemchukua Mayele. Mayele ni mchezaji mkubwa katika bara la Afrika. Huwezi kumpata mchezaji kama Mayele katika bara la Afrika. Wachezaji wa ndani nazungumzia. Mayele ni mchezaji mkubwa, na hata kama hivi tunapopata habari kwamba kwenye kula nini alikuwa anaendelea amepata kula nyingi kulingana na wachezaji ambao walikuwa wanashindanishwa. Kwa hiyo all in all, Yanga watafanya mabadiliko ya mchezaji kama Kennedy Musonda, naamini Yanga wakimwamini, na wamekuja viungo wa kuweza kupiga cross, wamekuja mawings wanajua kupiga cross, wamekuja viungo wa kuweza kumlisha. Mimi naamini kama wakimwamini Kennedy Musonda atafunga magoli mengi sana. Tupo hii kwenye ligi, mimi nakwambia brother, angalia jinsi gani leo ambavyo wamepigiwa pasi moja mali nzuri na Max ameenda kuchop bonge la goli. Kwa hiyo mimi namwamini Kennedy Musonda, wakimwamini management, mashabiki, anaweza kuja kuwapa kitu.
Inaonekana kabisa kuondoka kwa Mayele kama Simba hivi imefurahi kwa sababu ile shughuli ambayo alikuwa anawapa tayari imepungua makali kwa jinsi ambavyo mnaona.
Sio Simba tu, kwa klabu yoyote ambayo ilikuwa nakutana na Yanga akiwepo Mayele ni striker, shughuli yake ilikuwa inaonekana, kwa sababu Mayele alikuwa hana kiungo wa kuweza kupiga pasi ya mwisho pale, sio Aucho, ulikuwa hakuna, na ndio maana Yanga wamefanya hivyo vitu ili kuja kuitengeneza timu iweze kudominate. Mayele alikuwa anarudi chini kuchukua mpira na kuondoka nao chini kwenda nao juu, kwa sababu kwanza alikuwa na vitu vyote, alikuwa na spidi na ana uwezo kuficha mpira. Kwa hiyo Mayele ni bonge la striker, akikutana na timu yoyote ni lazima mabeki wapate shida. Kwa hiyo sisi kama wapinzani tumefurahi, ila hatukufurahi sana kwa sababu yule alikuwa anatupa changamoto kufurahi hivi na hivi, lakini tunafurahi na ahueni imepatikana.
Ubingwa unauona wapi sasa mara baada sasa ya mchezo wa leo? Jinsi ambavyo Yanga amesajili, jinsi ambavyo Simba amesajili, unaona ubingwa unaenda Simba msimu ujao?
Of course mimi sio shabiki mandazi, ni mapema mno kuongea habari kama hizo. Lazima tuongee mpira. Unaweza ukaja ukaongea kitu ambacho kikawa ni pua mbele za watu. Hapa mimi watu wengi wananiona, lazima kitu ninachokiongea hapa kuna mtu anatamani akisikilize. Bado ni mapema, ligi haijaanza. Unaposema kwamba bingwa Yanga, bingwa Simba, bingwa Azam ni vitu vya uongo na wadanganya watu na walisha matango. Kwa hiyo tuangalie ligi ianze. Uzuri kuna tournament nyingi. Kesho kutwa kuna ligi ambayo inaanza hapo ya Ngao, timu zimekwenda 4, tutaangalia kutoka hapo ligi inaanza, klabu bingwa zinaanza. Kwa hiyo all in all tutaangalia timu zetu jinsi gani maandalizi itakavyokuwa. Aliyojiandaa vizuri basi atafanya vizuri, naamini hivyo.
Ubwabwa wa kushiba anasema uko kwenye beseni, unauona kabisa wa kushiba. Jinsi ambavyo Simba mmesajili na jinsi ambavyo Yanga amesajili, ipi ambayo unaona kwa upande wako mnaweza mkasema mnaweza mkafanya kitu kizuri zaidi?
Of course unaweza ukasajili mchezaji mzuri na asije akakupa kitu, kwa sababu tumemchukua mchezaji ambaye ni MVP kutoka Kameruni. Anaweza kaja hapa akafeli, kila mtu akabaki anashangaa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuombea Mungu wachezaji wapate afya nzuri, waweze kufanya kile ambacho wao wametoka nacho kule kuja huku. Hii ni ligi nyingine na kwao wametoka ligi nyingine. Kuna wachezaji wengi wamekuja hapa kwao walikuwa ni MVP, wakuja hapa wamefeli. Nafikiri unakumbuka ndugu nani, Balinya alikuja hapa alikuwa ni top scorer na alikuwa ni MVP Uganda. Amekuja hapa alikuwa hovyo kabisa. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaombea afya nzuri, wapambane, watupe kile kitu ambacho management ya vilabu vyetu ambavyo wametoa pesa kuwasajili kuwaleta hapa. Tuombee waje watupe na sisi tuweze kufurahi katika vilabu vyetu Yanga na Simba. Mimi blaza siwezi kuongea maandazi, yani mpira unaponifanyia interview hapa niongee vitu ambavyo sivyo. Hapana, mimi naongea mpira blaza.
Umemzungumzia Crispin Ngushi.
Yeah.
Ni mmoja kati ya wachezaji ambao uwanjani kwa anaonekana kama Mayele na jinsi alivyocheza, unaweza maksi ngapi na unamuona vipi Crispin Ngushi siku za usoni?
Yaani kipindi cha pili alichoingia mimi nampa 100% kwa sababu amefanya vitu vyote ambavyo labda wewe kama striker anatakiwa vifanye. Alikuwa anapunguza, anapiga katika shoot on target za muda 3-4 Yanga walizopata, na yeye amepiga moja on, goalkeeper amecheza moja. Kwa hiyo naamini kabisa Crispin Ngushi kama akiendelea kushikilia maelekezo ya kocha Atakuja kuwa kama vile ndugu yangu nani Kibu Dennis. Kibu Dennis mimi mwenyewe ilikuwa ni mtu mmoja ambaye nilikuwa simtaki hata kumuona ndani ya Simba. Lakini amekuja Robertinho amembadilisha na ameshikilia yale maelekezo ambayo kocha anataka, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Achana na mashabiki. Kweli ametulia na sasa hivi kila mtu anampenda. Kibu Dennis aanze. National team huyo pangu pangua yupo. Kwa hiyo kikubwa ni kuombea wachezaji wetu wazawa, kuwasapoti. Mimi naamini watapambana kama hivi leo, na yeye ameingia kujua kabisa kwamba mimi naenda kucheza namba ile ambayo nimepewa na kocha kuenda kuipambania. Kuna watu wengi wanahitaji kucheza pale. Kwa hiyo mimi nikidelay ina maana ile namba mimi naipoteza. Kwa hiyo yeye akijua kwamba ile ni kazi yake, amevaa logo ya Yanga, yaye maisha yake, lazima ajitume, na akijituma mpira hauna kificho, unaonekana hadharani. Mwisho wa siku anachukua namba.
Asante sana.